Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSSF umetoa msaada wa shilingi milioni 10 kwa lengo la kuboresha huduma za afya nchini kupitia mbio za CRDB Marathon. Akikabidhi msaada huo Agosti 16, 2024 kwenye makao makuu madogo ya PSSSF jijini Dar es Salaam, meneja uhusiano na elimu kwa umma Bwana Isaya Mwakifulefule amesema PSSSF imeungana na CRDB ili kusaidia juhudi za serikali za kuboresha huduma za afya na hivyo kusambaza tabasamu kwa wenye uhitaji na jamii nchini, ambapo fedha zitakazopatikana zitakwenda kuwasaidia watoto wenye maradhi ya moyo na akina mama wanaougua fistula.
Tunaamini miongoni ya watoto wanaotibiwa huko, miongoni mwa wamama ambao wanapata fistula, wako wanachama wetu wa PSSSF ambao kupitia mbio hii tunakwenda kuwagusa. Sababu peke yetu tungehitaji hela nyingi sana kuweza kufanikisha haya, tungehitaji billions kadhaa, lakini tukiungana pamoja sisi CRDB na wadau wengine ambao wameunga mkono mbio hizi, basi changamoto hii ya vijana hawa, ya watoto hawa inakwenda kutatuliwa. Mbio ya CRDB Marathon kikubwa ina address changamoto za kiafya zinazowakabili kina mama wanaopata fistula wakati wakijifungua. Wanasema mama anapojifungua anaongeza raia wema katika nchi yetu. Kwa hiyo haipaswi kuwa kikwazo, haipaswi kuwa kama laana, inapaswa kuwa ni zoezi takatifu. Lakini ukiacha hiyo, pia kuna watoto ambao wanazaliwa bahati mbaya sana na wanakuwa moja kwa moja na matatizo ya moyo. Hii mbio ya CRDB kwa mwaka huu wa 5 imegusa jumla ya watoto 300 plus ambao wanapata matibabu pale Jakaya Kikwete.
Akitoa neno la shukrani, mwakilishi kutoka CRDB Bank Bi Joycelyn Makule ameshukuru PSSSF kwa msaada huo ambao amesema unakwenda kusaidia mipango muhimu ya afya ili kusaidia jamii ya Watanzania.
Shukuru sana PSSSF. PSSSF ni mdau wetu mkubwa sana, sio tu kwenye biashara kama benki ya CRDB, lakini kama mnavyoona leo tunaenda kuongelea mambo mazuri ambayo tunayafanya hasa hasa kulenga kusaidia jamii yetu ya Tanzania. CRDB Bank Marathon imeanzishwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi Watanzania wenyewe tunatengeneza culture ya kuweza kutatua matatizo ambayo yanatuzunguka wenyewe, lakini CRDB Bank ikaona isifanye yenyewe, si ndio? Tunafanya initiatives nyingi kama sisi wadau kwenye sekta ya fedha, lakini hii tukaona ni platform ambayo tunaweza kushirikiana na Watanzania, na mwaka huu tumeweza kushirikiana na Mtanzania mmoja mmoja. Sasa hivi tumefikia watu 8,000 ambao wanaenda kushiriki siku ya Jumapili tarehe 18 pale viwanja vya The Green Grounds of Sabei au tunaviita viwanja vya farasi.
Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpate.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.